Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Chama cha madaktari wa watoto nchini Tanzania PAT kimesema watoto 13,600 wanazaliwa na magonjwa ya moyo kila mwaka, huku watoto 3,400 kati yao wakihitaji kufanyiwa matibabu ndani ya mwaka mmoja tangu wanapogundulika kuwa na matatizo ya moyo. Akizungumzia hali ya ugonjwa wa moyo kwa watoto leo jijini Dar es Salaam, makamu wa rais wa PAT Daktari Namala Mkopi amesema katika miaka michache iliyopita idadi ya watoto wanahitaji matibabu ya upasuaji imekuwa ikiongezeka, ambapo mwaka wa 2013 2014 takriban watoto 332 walikuwa wakihitaji matibabu, huku 128 pekee wakisafirishwa kwenda kutibiwa nchini India.
Kila mwaka kunakuwa na watoto ambao wanazaliwa na hili tatizo takriban 13,600. Mwaka 2013 2014 kulikuwa kuna watoto takriban 332 ambao hawa asilimia 40 yao ambao ni 128 peke yake ndio waliweza kufanikiwa kusafirishwa kwenda India kwa ajili ya matibabu.
Bahati nzuri wenzetu walikuwa wako wakarimu sana, wakachukua wagonjwa 22, wako tayari kutusaidia wagonjwa 22 kati ya wale 25, lakini watatu hatukuweza kuwachukua kwa sababu hali za ugonjwa wao zimefikia sehemu ambapo hatutoweza kufanya chochote. Na leo tunaendelea, tunategemea leo tutakuwa na wagonjwa karibu 60.
Every child in whatever the place that he lives, he has a right to live in a good condition.
Tuendelee na Kurasa. Mbunge wa Kisarawe nchini Tanzania Selemani Jafo amesema leo bungeni mjini Dodoma kwamba kuwasilishwa kwa mswada wa habari kwa hati ya dharura tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu ni kuwanyima wadau wa sekta ya habari kutoa maoni yao kabla ya kupitishwa kwa mswada huo. Akiomba mwongozo wa spika, mbunge Jafo amesema wadau wa sekta ya habari wamegawanyika katika hoja za kuwasilishwa kwa mswada huo kama hati ya dharura bila kujadiliwa, ambapo wengine wakitaka ujadiliwe bungeni kwa kuwa walishatoa maoni yao juu ya mswada huo.
Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako. Toka tuanze bunge letu hili kumekuwa na mitazamo tofauti juu ya mswada ambao utakuja siku ya tarehe 31 mwezi wa 3, mswada wa habari. Mheshimiwa Spika, nilivyofuatia vyombo vya habari niliona viongozi mbalimbali wa vyombo vya habari kwamba wakisema mswada huu kuja kwa hati ya dharura si haki. Lakini vivyo Mheshimiwa Spika, leo hii asubuhi katika kipindi cha Jambo nimeona rais wa chama cha waandishi wa habari akisema kwa sababu swala hili ni la muda mrefu kutokana na sera ya mwaka 2001 ya sera ya habari, lakini kutoka mchakato ulioanza tokea mwaka 2007 kwamba na wao walipeleka mapendekezo yao kwamba swala zima la mswada ya habari uje bungeni, na serikali leo hii kufikisha kwamba mswada huu sasa uje kwa hati ya dharura, na wao kama chama cha waandishi wa habari wanasapoti mswada huu ujadiliwe katika bunge hili, lakini katika makundi mengine wanasema mswada huu usijadiliwe katika bunge hili. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa sababu nikijua jambo hili lina maslahi mapana sana kwa waandishi wa habari wetu.
Ndani ya kanuni zangu kuna marufuku kutanguliza kazi ambazo zinakuja. Kwa hiyo na wewe ni marufuku. Sisi hatuongozi na vyombo vya habari wala mtu mwingine yeyote, tunaongozwa na sisi wenyewe na kamati ya uongozi.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wakulima kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania wamesema kutofikiwa kwa taarifa za hali ya hewa kwa wakati katika maeneo yao kumeathiri shughuli za kilimo katika maeneo hayo, na wameiomba mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kuboresha zaidi mfumo wa utoaji taarifa za hali ya hewa. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam mara baada ya mkutano wa pamoja kati ya wakulima hao na maafisa wa TMA uliokuwa na lengo la kujua iwapo taarifa za hali ya hewa wanazipata na kuzielewa kwa lengo la kuboresha kilimo, wamesema kumekuwa na athari kubwa kutokana na taarifa za TMA kutowafikia kwa wakati.
Mimi kwa ushauri wangu na kwa ushauri wa jamii, waendelee kutusaidia kutoa elimu ili kwanza wananchi waelewe kwamba kuna athari hizi zitatokea kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu inawezekana ni watu wachache tu ndio wanaelewa, na pia wananchi pamoja na jamii waweze kujulishwa athari ni nini zaidi zinazotokea wakati huu na baadaye.
Wananchi hawafahamu haya mabadiliko ya hali ya hewa, hawafahamu kwa wingi. Kwa hiyo kwanza kuna haja ya watu Kuwa na ufahamu ili waweze kuwa tayari kupokea na kupambana nayo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia utazamaji muru wa vipindi bomba na makini toka hapa EATV.